Shida?
Kidogo
Ah, ndio hivyo ndo kwetu huku. Karibu.
Asante.
Karibu keti. Karibu sana.
Nikumisi.
Ah, mtetemi. Queen kama queen. Sasa vipi? Unahitaji kinywaji gani walau kidogo upate kupoza, eh?
Hamna, nitakunywa baadaye.
Hivi kwa jua kali hivi na umezunguka huko kweli.
Kweli baadaye nitakunywa. Ngoja nikwambie kitu nimekumbuka.
Eh.
Hivi unajua mshikaji wangu aliniambia nikurudishie 500,000.
Okay. Good news. Kwa ndo umeniletea.
Ah, we. Kiendacho kwa mganga akirudi.
Kwa wewe ni mganga. Na umefuata zingine kama mgodini vile. Chuma mama, chuma. Pesa iko kwa ajili ya kutumia watoto wazuri kama nyinyi.
Bosi, bosi, bosi.
Nani?
Faza Genge hapa.
Faza Genge?
Faza Genge. Wako wa kazi bosi.
Ina maana ulimwambia kama unakuja hapa? Sasa. Ah, sawa nakuja.
Mimi mtu wako wa kazi bosi.
Ah, Faza G.
Bosi, bosi, bosi.
Ndio. Karibuni sana kwa kweli.
Ndio bosi.
Nakuja.
Bosi. Mtu mnene, tembo mtoto, bosi mwenyewe.
Mimi hapa.
Una baya bosi, una baya. Sijakosea nafikiri.
Hujakosea.
Vitu vyako hivyo.
Ah, hujakosea.
Nyama nyama nimezingatia.
Hivyo hivyo.
Rangi nini weusi fulani hivi.
Lakini ungekaa jisikie uko huru, kaa tu. Ndio ushafika hapa mama, weka.
Bosi.
Ndio. Sasa nisikupotezee muda eh?
Bosi, ndio bosi.
Kwa hiyo nilikuwa naomba kitu kimoja.
Bosi.
Unifanyie subira kidogo dakika moja.
Sawa bosi. Sawa bosi. Haina tatizo.
Faza G!
Tembo mtoto.
Agenti mkubwa.
Tembo mtoto.
Mtu mzito mtaalamu. Sasa
Bosi, bosi.
Sasa ndugu yangu, na wewe umeshindwa kunipigia hata simu. Sasa ungenikosaje?
Ah. Bosi, si unajua tena hivi viswafaru vyetu hivi vikigonga paja tu, betri limetoka, vimeharibika. Nikana shindwa kupigia bosi wangu, ila usijali.
Tatizo lako Faza G, wewe ni mbaili. Kwa sababu wewe kila siku tunafanya kazi. Tumefanya kazi ile site ya kule Vianzi imeisha, nikakupa kazi nyingine ile site ya Vikindu juzi imeisha, na hela nimekupa. Lakini cha kushangaza ndugu yangu, unakuta simu huna. Kweli?
Majukumu bosi, majukumu. Ila site ijayo bosi, nakuahidi nitanunua simu, nitanunua tambo hivi nijimwage mwage.
Sasa bwana, wala unauli tu ndugu yangu.
Ah, bosi, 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 bosi. Mtu mnene. Nafikiri hapo safi kabisa bosi.
Safi. Si unajua umenishtukiza.
Ah, haina tatizo tembo mtoto.
Haina shida, huyu hapa amefika.
Haya bosi.
Wewe nani yako?
Mimi simjui.
Humjui wakati umeletwa na umempokea?
Kweli tena hivyo, mimi simjui huyu. Eti wewe, mimi unanijua? Sema zile za ukweli kabisa. Mimi nakujua wewe.
Usinitanie. Tena usinichezee, nitakutia vibaya sasa hivi. Ni nani yako huyu?
Mimi simjui huyo.
Ah, wewe malaya mzoefu umefuata nini hapa?
Koma. Naomba komea hapo hapo dada. Tena naomba uje taratibu. Naomba tuheshimiane, malaya mwenyewe.
Haya, hivyo hivyo taratibu, naomba uchanganye vimiguu vyako uondoke kabla sijauchanganya.
Sitoki humu ndani, atakayenitoa ni bwana wako.
Ah, mshenzi.
Mimi nakula vitu kama hivi. Subiri kwanza. Sio vya kupigana sasa.
Shemeji, unajua wewe ni twiga kwenye falme za Kiarabu. Yaani ukionekana wewe ni dili sana. Sana sana katika huu ufalme wangu. Macho yangu yasipokuona wewe, siku yangu inakuwa mbaya sana. Ni mwanamke ambaye una vitu vyangu. Unakaa kama mimi ninavyotaka, unafanya kama mimi ninavyotaka, unazungumza kama mimi ninavyotaka. Unakwama wapi? Eh? Unafeli wapi shemeji?
Kwanza sijui hata huo ujasiri unautoa wapi wa kuja mpaka hapa dukani kwangu. Hivi unapataje ujasiri wa kumpigia mke wa mtu? Na unajua kabisa anakaa na mme. Kwa nini mmekosa aibu? Kwa nini mmekosa haya? Na nishakwambia mi tayari jimbo limeshafungwa. Milango yote imeshafungwa, hakuna mlango mwingine tena. Nampenda mume wangu. Kitu gani ambacho huelewi shemu? Mbona unakuwa king'ang'anizi?
Hata hivyo ile simu mbona haikuwa mbaya? Sikuzungumza vitu vibaya. Si nimekusalimia tu na kukutakia usiku mwema.
Hivi shemeji, nia yako ni nini haswa? Kuvunja ndoa yangu, si ndio? Ukiendelea na hili swala, nitamwambia mume wangu. Hata wewe urafiki ambao unaulingishia utavunjika na tutaonana wabaya. Simama kwenye mipaka yako, jiheshimu. Kama unashindwa kujiheshimu, basi niheshimu mimi na mume wangu.
Punguza jazba, acha kupaniki. Lakini kwenye nia kuna njia na kwenye njia kuna nia. Nilichokuwa nacho mimi nafikiri wewe una, lakini siku moja utakuwa nacho wewe, utakileta kwangu.
Naona siku hizi shetani ameanza kuwa mtabiri. Unahitaji maombi wewe, sio bure. Ondoka ofisini kwangu, na iwe mwanzo na mwisho kuingia ndani ya ofisi hii. Bado nampenda mume wangu, ondoka.
Basi naomba unisamehe, sitakupigia tena simu usiku. Na nimekuelewa, mimi nitaacha kukusumbua, lakini nitakuja tu kukusalimia, kwa sababu kukusalimia pia kwangu ni faraja.
Hivyo mwanaume kumbe ni mshenzi wa tabia eh? Yaani mimi najua nimepata mtu wa maana, kumbe ni malaya wa chini chini.
Hapana. Unajua Queen, kitu ambacho hujakijua, yule Father G yeye anaona kama mimi naendelea na hivyo vitu. Lakini mimi nimeshaachana nayo mambo. Since nimekupata wewe, sio ni maana ya kuendelea kufanya hivyo vitu.
Malaya mkubwa wewe. Sasa nakwambia hivi, kuanzia sasa hivi ukome. Tena ukome taratibu mpaka uzoee.
Usinipigie simu na wala tusijuane.
Sikiliza kwanza, sikiliza, nisikilize kwanza. Unajua kitu ambacho
Niache bana, usinishike. Kwa hiyo kitanda hichi tunalala wote, unakuja kuniletea malaya zako humu ndani unanichanganyia, si ndio?
mimi na wewe, nisikilize sawa, naomba unipe nafasi basi ya kunisikiliza na unielewe. Kitu ambacho mimi nakuelezea ndio kilivyo. Fazaji mimi ni mshikaji wangu ambaye nafanya naye kazi za site, nampa kazi anafanya. Sasa sometimes nikiwa nimekosa kazi za kule site, anatafuta mbinu zingine au michongo mingine ambayo anaweza akapata hela kutoka kwangu. Kwa hiyo huwa anafanya vitu kama hivyo, anachukua wanawake ananiletea, nampoza na nini. Sasa ilikuwa zamani. Sasa hivi nimeamua kutulia na wewe. Kipi hapo ambacho unielewi kweli?
Nikuelewe nini? Maana nimetoka huko nimemwacha mwanaume wangu na kuja kwako, kumbe mpumbavu tu.
Hapana. Yaani iko hivi, ni kama vile wewe zamani ilivyokuwa zamani, sawa? Usijisaulishe mimi na wewe tumekutana vipi. Eh? Angalia kama umeamua kuacha vile vitu na mimi nikwambie nimeacha, sasa tunaanza ukurasa mpya. Tunaachana na hayo mambo. Hebu fikiria siku ile kilichotokea pale. Mimi nimezalilika pale. Amekuja yule jamaa nini, amekuchukua mbele yangu na anakuangalia. Lakini bado mimi nimekupigia simu, bado nimeendelea kukuhudumia. Mtu gani anaweza kuwa na roho hivyo? Au kama sikupendi nawezaje kufanya vitu kama hivyo?
Nitakuaminije?
Utajua tu. Alafu kitu kingine, lakini mimi unanishangaza. Yule jamaa unafanya kama tayari amekuoa vile yani. Eh? Kwa nini yule mtu kakaa kama jambazi, si unaachana naye tu? Wewe majitu kama yale ya nini? Anakusaidia nini? Ifike wakati kuna muda uangalie maisha. Hayo mambo kuangalia sijui mapenzi sijui nini, mpita na wakati unajichelewesha. Kama kweli unanipenda na unanionea wivu au uniamini mimi kama hapa sasa hivi mimi naishi mwenyewe maisha yangu na nakusubiria tu wewe uje hapa na tuendelee na vitu kama hivyo. Njoo kae hapa hapa uone kama kuna mwanamke mwingine atakuja hapa, kama kuna mtu yoyote atakuja kuleta vurugu. Haiko hivyo. Hii haitojirudia. Nielewa.
Okay, tumia kwanza hela ndio nikusamehe.
Queen, unaongelea masuala ya hela kwangu? Kweli mpaka leo uniamini?
Bila hela sikusamehe.
Haiwezekani bwana wasiwasi. Wewe hela hapa ndio mahala pake. Hapa si ndio ushafika benki kuu yenyewe. Mzigo unatokea hapa ndani.
Nipe. Wewe nipe.
Kaa bwana, acha kunihangaisha bwana. Kweli tumefikia huko. Ah, Queen hilo.
Sasa je. Niambie mpenzi wangu. Uko poa? Umekula? Sasa mbona umekasirika jamani?
Hivi ulikuwa wapi Queen?
Kweli penzi limenoga. Hivi saa 2 kweli hukuniuliza mimi nimetoka wapi au nilikuwa wapi? Au nimechelewa kurudi? Sasa mbona umekasirika jamani?
Nakuuliza tena, ulikuwa wapi?
Nilienda kumsalimia rafiki yangu Hadija, alikuwa anaumwa.
Kwa usichokijua, mimi najua kila kitu. Najua kila kitu. Kwa sababu mlangoni niliona viatu vyako. Nilipoingia ndani nikaona kitambaa chako. Lakini nilihisi harufu yako. Queen, mimi naumia.
Naumia yani humu kwenye moyo naumia Queen. Yaani unanifanya najisikia vibaya, yani kuna muda naona au kwa sababu sina pesa na nawaza au labda unipendi.
Basi mpenzi wangu nisamehe. Sirudi tena kuchelewa. Sasa hivi nikitoka nitakuwa nawahi kurudi. Sawa?
Huwezi kuiona ikiwa haujapenda. Ngoja uteseke. Value of love. Kwenye kuzinga komborela nilimfanya mjinga, kila nilipobutua yeye mwenzangu alizinga tu. Leo zamu yangu mimi, nihurumie mwenzio, nimejua thamani yako, moyo unaumia, nimeshindwa kuvumilia, kutwa nzima minalia, nimekosa wa kumwambia, narudi nisamehe. Thamani ya upendo, thamani yangu mimi leo imepotea, ngoja uteseke. Value of love.
Alfa,
Naam ndugu yangu.
mimi nishachoka. Hatuwezi kuwa tunatembea tu bila kujua tunaelekea wapi. Hebu piga simu kwanza kwa shemeji ili atupe mwelekeo mzuri.
Mke wangu. Nasema hapa tumetembea mbele kidogo tumekuta mto hapa. Sasa hata sijui tuelekee wapi hapa. Ndio. Sawa. Sawa. Haya sawa. Bana, kasema twende mbele kidogo hivi tunaingia kushoto, kuna kamlima tu kidogo yupo kwa juu hapa.
Ah, mlima tena?
Kadogo dogo, yani sio kama huko tulipotoka.
Sawa.
Lakini kasema tushafika.
Sawa, twenzetu. Oh.
Huwezi kuiona ikiwa haujapenda. Ngoja uteseke. Value of love.